Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na maoni ya watu hapa. Mazito ameweza kuibuka bwana, baada ya Zari the Boss Lady kuonekana kajibu mashambulizi.
Yep. Na yeye hataki kuonekana mnyonge.
Hataki kuonekana mnyonge bwana, kajibu mashambulizi kwenda kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kusema kwamba Zari bwana hana chochote kile
Okay. Yep.
zaidi ya pesa ambazo sio zake bali ni pesa ambazo ni za mumewe ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, manake yeye utajiri wake ni wa kurithi, au sio?
Sawa. Ni wa kurithi, okay.
Na akasema kwamba kila mwanamke hiyo bahati inaweza ikamwangukia.
Yeah.
Hata Mange Kimambi pale alipo anasema anaweza akaolewa na mumewe akafa akawa doni, akaendesha zile mali za mume wake.
Okay. Sawa.
Akamwambia hata Wema Sepetu anaweza Mungu akamtendea muujiza akaolewa na mwanaume doni, yule mwanaume akafa akapata pesa, maisha yakaendelea.
Ambaye ana pesa zake na yeye akapata pesa. Okay.
Sasa Mange Kimambi anasema Zari, mbona kipindi yupo Ivan alikuwa hana hata ofisi ya kwenda.
Kama tunamuona, kama tunavyomuona siku hizi Zari asubuhi yupo kwenye ndinga anaelekea ofisini kwake. Kipindi kile anadai kwamba kipindi kile marehemu bado yupo Ivan, alikuwa tumuoni anaenda ofisini.
Na anasema kwamba kuna interview ambayo Mange Kimambi alishawahi kuiona, Zari the Boss Lady anatumia marafiki wa Ivan anawabembeleza kwamba nenda bwana ukaniombee nini, kaniombee pesa bwana, na shida hii na hii na hii.
Pesa. Ndiye mtoto mdogo yule anahitaji, anataka nikanunue kitu fulani. Okay.
Unaona bwana, kwa Zari the Boss Lady Mange Kimambi anasema kama Zari anasema hizo pesa za Ivan walizitafuta wote, mbona hata kwenye benki pale hakunapo saini yake kwamba bwana na yeye anaruhusiwa muda wote saa yote kwenda kuchomoa pesa.
Kuja kutoa. Sawa.
Sasa Zari bwana baada ya kusikia hizo tuhuma akaja akajibu kwa kusema kwamba by the way kuna shabiki hapa ndo aliyempelekea hizo tuhuma kwa kumwambia kwamba anajiita Esther Baro amekuja kusema kwamba Mama Tie, umemsikia Mange Kimambi huko? Zari the Boss Lady akasema kwamba eti alipewa talaka bila hata cheti cha choo cha shimo. Anasema afadhali wenye wanarithi, akiwa na maana kwamba Mange Kimambi mbona yeye alipewa talaka hata bila cheti cha choo cha shimo,
Okay. Alipewa talaka. Kwamba hiki hapa itakuwa ni cha kwako.
kitakuwa ni cha kwako.
Okay.
So anasema bora sisi ambao tuna lini tunarithi.
Tunarisi.
Sasa hapa huyu hapa akaja akasema kimeumana.
Sema kimeumana.
Huyu hapa akasema kwamba Zari hana mapenzi, anachojali yeye ni pesa na urithi kwa watoto wake. Chizi kabisa huyu mwanamke. Anajiita Brina, anajiita Brina. Huyu hapa anaitwa Arafa akaja akamwambia kwamba hapo anatamani Diamond atangulie, wote wanaomshabikia wanajua Zari watajua Zari ni nani kudadeki. Anasema Allah ampe maisha marefu Diamond Platnumz.
Kwamba manake wanamuogopa sana eh?
Kwamba hapo Zari the Boss Lady anatamani Diamond atangulie, wote wanaomshabikia watajua Zari ni nani kudadeki.
Sasa hapo kutakuwa na hapo akitokea Mungu amemuita Mama Dangote yupo. Umeona hapo kuna aweza akachomoa, hachomoi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kabisa, yani mimi simpendi kutoka moyoni Zari the Boss Lady. Sasa kwamba sasa aseme nini? Wanamwambia amepata utajiri wa kurithi kwa mume wake. Walitaka arithi vya babake, vya babao au ni nini jamani? Mbona mnamsakama mtoto wa watu bila hata kosa lolote? So huyu hapa anasema kwamba mlitaka Zari aseme nini?
Sema nini? Kama unasema amerithi.
Kama wanasema amerithi kutoka kwa mume wake, mlitaka arithi kutoka kwa baba yao.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba acha shobo wewe zi la South Africa. Acha shobo wewe zi la South Africa.
Zila South.
Manake
Ni nini sasa Zari wa South Africa?
Zari wa South Africa.
Okay. Sawa.
Mwingine sasa kwamba lia shaboko limepaniki. Tanzania kama ameamua.
Kwa inaonekana si wa Tanzania kwenye peji zingine zingine wanamshambulia sana Zari the Boss Lady, lakini kule kwenye timu yake ni timu yake tu kama wenyewe. Akitokea ni moja moja sana kwamba si ni nini Zari ni nini, lakini wengi ni wale ambao ni mashabiki zake kindakindaki, wale ambao wanampenda, wanamfuatilia, wanamsupport kwa nguvu zao zote.
Sasa kwamba hapo sasa hadi leo kanaishi huko Marekani kwa msaada wa Yesu Kristo tu. Kwamba Mange Kimambi sasa
Kwamba akajalisi chochote kako Marekani kanishi kwa
kwa msaada wa Yesu Kristo.
Kana mshikaji wake kule maisha yanaendelea kama kawaida.
Si hapa juzi amepewa Mercedes Benz.
Ampewa ndinga moja kali sana nini, maisha yanaendelea.
Bei kali sana hii.
Kwa na driver sasa hivi tutamwona labda na kibaskeli tena, labda tutamwona kwenye mazoezi akiwa yupo jogging anakimbia kimbia, lakini ndinga yake ipo. Asili yuko vizuri, kashapiga hatua. Msimchukulie poa, msimchukulie kishikaji.
Huyu hapa anajiita Eva Dixon amekuja kusema kwamba jamani, huyu Zari mbona hakubali kushindwa? Huyu hapa anajiita Linda akaja akasema kwamba atakubali vipi wakati majibu anayo. Shoga waache wanyoshane hao. Eva Dixon akaja akasema da, nilijua atamuogopa huyo dada wa taifa na atakaa kimya, kumbe naye ni moto.
Kwamba amuogopa wakati naye anaweza kujibu. Amuogopa wakati vya kumchamba naye vipo. Kwamba ana nini? Bora hata mimi niliyerisi, je wewe bora ungekuja olewa tungesema kwamba hujawahi kupata mwanaume, lakini ulishawahi kuolewa na mwanaume akakupata talaka, umeondoka bila kitu chochote. Unaniambia nini sasa? Pamoto Mange.
Huyu hapa anasema kwamba the boss lady. Huyu hapa anaitwa nini anaitwa Anthony. Amekuja na kusema kwamba napita tu jamani, mimi si comment chochote. Senyorita hapa size 8x8 akaja akasema kwamba mwaka gani huu? Huyu hapa anajiita Wilda Dixon amekuja na kusema kwamba majibu mubashara kabisa. Nilizani Zainabu akaja akasema kwamba safi sana Mange Kimambi. Huyu anajiita Sister Hassan amekuja na kusema kwamba Zari my role model. Kwamba usijibizane na Mange Kimambi, hana pesa, wake ni mdomo tu.
Manake mtu ambaye ana pesa usisumbue kujibizana naye.
Hana pesa, yanachoingia ni mdomo.
Kwa najua kwamba hapa nikiongea mimi kuna mdomo wake ndio unampa pesa pia. Unafikia hapo Zari akichambwa zaidi akajitetea akamwambia nisamee, akamwambia toa chochote. Sasa mimi naendelea kuandika toa chochote. Kwa hiyo na mdomo wake unakuwa umemsaidia kupata pesa.
Eva Dixon akaja akasema kwamba Zari ni mwanamke bwana. Huyu anajiita Diva Baby amekuja na kusema kwamba open your eyes jamani. Huyu anajiita nani huyu? Anajiita Harizwani Vunja Bei kwa fashion kali na update nguo na updates za nguo zote za kiume, basi mnifollow mimi. Okay.
Okay.
Lakini mashambulizi yanaonekana ni hatari bwana. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema ngapi ngapi?
Sasa hivi majibizano. Sasa hivi labda Zari karudisha kagoli kamoja, maanake ni 2-5. Kwa maanake bado kwa tunasikilizia tena itakuwaje. Kama ataendelea kushambulia zaidi tutasema kumbe naye Zari anazidi kuonyesha makali. Lakini Mange kwa service kalala, ndio tunaweza kusema kwamba tunarudi kule kule kwamba Zari anamtegeshea huyu hapa akiwa amelala, anampiga ngumi afu anatulia naye. Acha tuone akishaamka tena ligi itakuwaje.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sita pita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.